Profesa George Magoha amepiga marufuku utumizi wa magari ya binafsi kusafirisha karatasi za elimu, akiitaja hatua hiyo kuwa na mianya ya kuiba mitihani. Akizungumza wakati akishuhudia zoezi la kusambaza karatasi za mitihani katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, Waziri Magoha ameonya baadhi ya shule anazosema wakuu wake wanapanga njama ya kuwatumia watu wasio wanafunzi kuifanya mtihani wa KCSE. Mwanahabari wetu Alan Ochanda ana taarifa hiyo.
Siku ya pili ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE na ujumbe kutoka Wizara ya Elimu chini ya Waziri Profesa George Magoha umepiga kambi nyanjani kuhakikisha zoezi hilo haliingiwi na dosari. Kwa kawaida, karatasi hizo zimekuwa zikiwekwa katika afisi za maafisa wa utawala, hususan afisi za makamishna wa kaunti au manaibu wao, na kusafirishwa kwa magari hadi katika shule tofauti. Lakini kulingana na Waziri Magoha, huenda kuna mwanya hapa wa wizi wa mitihani na kupiga marufuku utumizi wa magari ya kibinafsi katika shughuli hiyo.
The transport must be public. The government has many public buses. Even the private schools have many buses. I don't want to hear the noise I'm hearing that can we use private transport? The answer is no, we shall not use private transport.
Maafisa wanaosimamia mitihani pia wameonywa vikali dhidi ya kuingia katika vituo vya mitihani na simu za mikononi, kwani huenda zikatumika kuiba mtihani. Jumajana, kisa kimoja cha udanganyifu wa mitihani ambapo jamaa mmoja alinaswa akijifanya mwanafunzi katika shule ya Ndurio eneo la Aldai, kaunti ya Nandi kiliripotiwa. Magoha sasa akidai kuna njama ya baadhi ya walimu kuwasaidia wanafunzi kuandika mtihani na kuwaonya vikali.
We are monitoring a school in Western, somewhere in Western. It's a popular school, has been doing very well, where the principal has already moved teachers out of the compound and is getting the experts to come and sit exams for the children and smuggle the exams back to the classroom. Let this serve as a warning to that principal. He should actually be ashamed of himself.
Sawia na visa vilivyoripotiwa wakati wa mtihani wa kitaifa wa KCPE, kuna mamia ya wanafunzi wa kike ambao pia wamelazimika kuandika mtihani wakiwa wajawazito. Katika kaunti ya Meru, zoezi hilo halijashuhudia vizingiti vyovyote, lakini eneo la Imenti Kaskazini kunao wanaoandika mtihani huo wakiwa wajawazito.
We had 21 girls who are pregnant. Two of them are already in the hospital with labor pains, and they are taking exams from the hospital. We have incidences of absence from the exams, and those details are given by the center managers every day.
Alan Ochanda, KTN News.